Lakini leo mimi nataka nikomeshe wagoni wote waliotembea na wake za watu. Yaani nitakachomfanya huyo atajuta. Oya, fungua, fungua. Nimekwambia fungua. Unajichekesha nini? Ndio nataka mimi nicheke.
Hivi kumbe mume wangu ndo na wivu hivyo? Mwenyezi Mungu. Yaani leo ndo nimeamini kwamba unanipenda. We baba wewe.
Michezo yako sio mizuri, tutakuja kuuana na mapresha bwana. Mambo gani unanifanyia hayo? Mimi nakuja mbio mbio, mimi kuna deki. Nataka niue mtu afu unanizingua unanichekechekea. Kwani ndani hakuna mtu?
Ndani hamna mtu. Yaani mimi nimeamua kufanyia hii surprise baada ya kukusikia unakuja na makelele ya kufumania.
Kwa hiyo una uhakika ndani hamna mtu?
Mume wangu ndani hakuna mtu.
Jamani, siku nyingine utaua. Yaani kaloka kamepita kabisa, nikasema kwa nini ningemkuta huyo leo. Kesi ya kuua live live, yaani ningeua. Yaani ningekatimba. Afadhali jamani, maana ningepata kesi.
Pole.
Afu michezo kama hiyo usifanye ujue. Hizo zinginezo laana, kanzu anavaaje mtoto wa kike? Mkavue kanzu yangu. Kavue bwana. Jamani.
Sasa mwenyekiti, nahisi mzigo wenyewe ndio huu hapa. Ila najua mtanilaumu kwa juu ya kuchelewa kwangu, ila yaliyokuwa yamenikuta huko. Hebu shika tu mzigo kwanza.
Kwa hiyo unamaanisha hii sandu umeifuata Tanga kwenu?
Sijaifuata Tanga baba, hapa hapa, lakini nilikutana na mabalaa huko. Nisikilize mwenyekiti, mimi nimetoka kufumaniwa. Kwa bahati mbaya tu kuna watu wakati tunaenda kule nikawafumania. Sasa katika kufumania yule mwanamke akanilaghai, akaniambia njoo basi na wewe nikupe walau wiki ambacho nimempa mwenzako. Nikajichanganya, nikaingia ndani. Ile naingia tu, ile nimevua tu, mwenyewe kaja anagonga mlango. Yaani nimeponea kwenye tundu la sindano. Yaani leo pia ni siku ambayo ningefanywa kitu kibaya mwenyekiti. Kwa hiyo mpaka kufika hapa niko salama, wewe unatakiwa tu nishukuru. Na nimetanguliza kukuambia hili kwa sababu najua hii kesi inaweza ikakufikia. Ikikufikia nitetee bwana mwenyekiti, mimi kijana wako bwana. Yaani nimekuja kujitaki mwenyewe.
Sasa Shedafa, hapa naona hii imeshakuwa ni kesi kabisa. Lakini tuachane nayo. Tushughulikie hili swala la marehemu tuweze kumhifadhi. Unavyojua leo mwezi unaandama na kesho inatakiwa Ramadhani. Hili swala inatakiwa tulifanye chapu na haraka ili tuweze kumhifadhi, tuendelee na mambo mengine. Hiyo kesi kija tutaangalia namna ya kufanya. Si umeshaniambia? Alafu mimi ni kijana na kuaminia na unajua siri zangu nyingi ujue. Basi tushughulikie swala hili.
Sawa baba. Haya.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان رمضان.
Shehe, asalamu alaykum. Ndugu yangu unaumwa? Mbona upo katika hali hiyo? Ndio hiyo swaumu baba? Maajabu la. Sasa ndugu yangu sasa hivi ndio kwanza saa 4 asubuhi. Upo kwenye hali hiyo utatoboa saa 7 baba kweli wewe? Hasa na hali hiyo basi ungekaa nyumbani upumzike. Haya, huku unaenda wapi?
Kuswali. Ah, ndugu yangu. Sasa kwa hali hiyo ulionayo kweli hata kusujudu utaweza kweli wewe? Hivi ukisujudu utaamka kweli wewe? Eh? Au ndo ukisujudu utaishia huko huko chini? Eh bwana, kufunga imani kumbe. Kwa sababu ninavyokuona light kama utayaona maji mbele, sidhani kama utayaacha. Hivi ukipewa juisi kweli unakataa kweli wewe kwa hali ulionayo wewe hapo? Haki ya Mungu ninavyokuona naamini kabisa hata nikikupa umbea kwamba mke wako kule nimemfumania, huwezi hata kwenda kumfumania wewe. Ah, aisee. Sikiliza ndugu yangu. Hapo hakuna swala utakayoenda kuifanya hapo. Yaani kwa hali ulio nayo wewe, ni bora nikurudishe nyumbani. Au unasemaje? Haya baba, nenda. Nenda baba. Masikini we. Ah! Yaani amekuwa kama mlenda. Astaghfirullah. Haya bwana, kweli kufunga imani. Ila si tumeambiwa kufunga ni afya. Sasa mbona huyo kama anaipoteza afya huyu?
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
He. Haya.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Lulu mdogo wangu, huu ni mwezi wa toba, ni mwezi mtukufu. Funga inaendana na ibada. Itupasa tufunge na tufanye ibada. Huu ni mwezi wa kuacha mabaya yote na kufanya tu yale yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na kumbuka, unapofunga, unaposali, peleka sala zako zote kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi wa kuvuna. Nakuomba sana mdogo wangu, acha mabaya yote, tumrudie Muumba wetu.
Sawa dadangu, asante kwa kunikumbusha kitu kizuri. Nimefurahi kuwa karibu na wewe dada. Na kuahidi nitafuata misingi yote ya dini na nitafunga mifungo yote.
Sawa, kama umenielewa mimi nashukuru. Siwe na mchana mwema.
Asante.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Ehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu.
Yaani unatikia zote tatu. Utafikiri mtu. Kumbe kigagu, pilot, mpana ungo wewe. Unafikiri si hatujui hilo swala?
Subhanallah. Shedafa, mbona unaongea maneno makali mbele ya Mwenyezi Mungu? Tena kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Hivi inamaanisha nini wewe unafikiri si hatujui kama wewe mchawi?
Astaghfirullahi ladhim. Mimi?
Yaani ulivyoongozana na mwenzako hapa mnatoka msikitini, maskini ya Mungu. Unaweza ukasema watu, huyu naye si umembeba msukule sijui nini, maana naona unamvuta vuta tu. Hivi wewe Sauda, haya masuala ya kula watoto wa watu hapa mtaani utayaacha lini?
Shedafa, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haupaswi kuongea maneno makali kama haya. Na haupaswi kuongea maneno ambayo huna ushahidi nao. Ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Una hakika mimi ni mchawi?
Maskini wewe, kama mtu. Nisikilize, mke wangu mimi ndo kaniambia haya maneno. Na mke wangu mimi ninavyomjua hajawahi kuniongopea hata siku hii. Mke wangu na wanawake wenzie wamekaa kwenye vikoba wakawa wanalizungumza hili swala, wanalidiscuss. Sasa jana akanipa hii taarifa kwamba Kwamba wewe watu wanakustiri tu hapa mtaani. Wanakuangalia angalia tu. Sasa mimi nikaona sio kweli, na mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima nije nikuchane ukweli, haya mambo sio mazuri. Achana na uchawi, haukusaidii chochote. Mwisho wa siku tu utakuja utakufa, ukifa huko uende ukachomwa na moto wa jahannam. Hivi kweli wewe unashindwa hata kuonea wenzio huruma? Haya wewe unapowanga unapumua mtu, wewe unapata faida gani mama? Eh?
Narudia tena Shedafa, usiongee maneno ambayo huna ushahidi nao. Je, unaweza kutoa ushahidi mbele za watu kwa haya maneno unayozungumza?
Sio mbele za watu tu, hata mbele za Mungu naweza nikasimama nikasema wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, wewe ni mwanga. Na nakuambia hii taarifa nimekufikishia. Naondoka zangu. Nikiumwa hata na kidole, wewe utawajibika. Kwa sababu mwanga ni mwanga tu. Nikiumwa hata na kichwa, wewe utawajibika. Na wewe kuwa makini. Wewe sio mtu mzuri. Si ushabebwa na msukule, sio na wewe ushabebwa msukule wewe.
Shadafa, zana ni mbaya, usimzanie mtu.
Wewe dada nisikilize. Haya maneno mimi kaniambia mke wangu jana usiku. Na usichokijua, sisi mara nyingi tukikaa ndani, tukiwa hatuna kazi ya kufanya, mara nyingi huwa tunaangalia maisha ya watu hapa mtaani. Sasa katika story story jana, wakati tunadadavua story za watu, mke wangu akanipa taarifa za huyu hapa kwamba huyu ni mwanga, anakula watoto wa wenzie, anafanyaje? Yaani huyu ni kigagu, anapaa na ungo usiku. Nikasema kukicha asubuhi mimi siwezi kulinyamazia hili. Lazima nitamtafuta. Yaani hata nisingekutana naye hapa, ningeenda kwake huyu kwenda kumchana makavu live. Na ili ukitaka ushahidi hata twende kwa mke wangu sasa hivi. Mke wangu ataenda kuthibitisha juu ya hili swala. Wewe ni mchawi. Acha niende nikute kichwa kinaniuma. Nishakufikishia ujumbe wako. Najuaga watu mkiambiwa ukweli mnakasirika. Sasa nikisikia kichwa kinaniuma au hata kidole kinaniuma, wewe ndio utakuwa umeniroga. Tunaelewana vizuri? Hayo uchawi uchawi tu watu na Ramadhani yote watu hata hamuogopi.
Da Sauda, hao ndio walimwengu. Chochote kinachotoka kwenye kinywa chao basi ndicho hicho atakachojisikia kukiongea. Huyu sidhani kama hata amefunga. Mpotezee.
Ramadan, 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 Ramadan.
Mbona unaangalia hivyo?
Nakuangalia kwa kukushangaa kwa sababu tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umeniita huku chochoroni, una maana gani?
Sasa kwa nini nilivyokuita huko mimi nimekukumbatia au? Eh? Mimi bwana, wito wangu huu mwezi wa Ramadhani umefika. Na ili mimi funga yangu iswi, inabidi unioe. Tena saa 2 usiku.
Wewe mama uko sawa kweli? Eh? Hauogopi hata mwezi mtukufu wa Ramadhani eh? Mimi kibibi kizee kama wewe nikupeleke wapi? Mbona hujui kuachika wewe? Mbona hujui kuachwa wewe?
Kuoa wake wawili Muislamu ni sheria yetu. Eh? Wake wawili ulivyokuwa unakuja uwezo ulikuwa una. Si ulikuwa unakuja na mimi nikipata matumizi. Sasa unavyosema mimi siwezi, uwezi ni. Sasa nisikilize. Kwanza mimi katika lile jambo la kukufunga na kufungua ili upate watoto na wewe. Naongea tu kwa neno kwa lillahi taala. Ila usipotimiza matakwa yangu nitakuonyeshea mvua hiyo kubwa kuliko hii ya manyunyu. Usiponioa.
Bwana, wewe kama unanifungua nifungue, lakini swala la mimi kukuoa, mimi sio bibi kizee.
Hivi wewe Muislamu kweli? Eh? Unatimiza kabisa nguzo za Kiislamu? Au Muislamu tu kwa vile baba Amadi na wewe Musa basi unajiita Amadi Musa, si ndio? Maana unashindwa hata kutimiza suna za dini yetu. Sababu hata mtume wetu Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah, mashallah, umeongea vizuri. Yaani hapo sasa, sababu mtume wetu alioa mwanamke Bi Khadija, umri wake ulikuwa mkubwa na Muhammad umri wake ulikuwa mdogo. Sasa wewe nini kinakushinda hapo?
Naomba unisikize vizuri mama Kabichi. Tumeambiwa tuoe mke zaidi ya mmoja kwa mtu mwenye uwezo. Sasa mimi uwezo ninao. Wewe mama.
Ha? Wewe. Wewe Mapombe. Yaani umechoka hivyo mwanangu, eh? Unaumwa? Sasa unatoka wapi? Yaani kumi la kwanza tu tena mwanzoni mwanzoni. Hivi utafika kweli wewe saa 12 wewe? Eh? Hebu kaza bwana, mtoto wa kiume. Unanitia aibu. Basi ongea na mwanao kwanza, mpe angalau neno moja.
Unasemaje?
Ongea naye.
Huyu mtoto totolo hili. Alafu ndo nataka mimi nikuoe wewe nipate uzao kama huu? Ah we, sio kweli.
Mpe neno moja tu.
Neno gani? Baba ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Musa mwachie Musa. Haya ni usu au mimi? Kwanza huyo Mapombe huyo. Mimi na yeye ni lika moja. Sawa. Kwa hiyo bana tusipende tena mambo yako kwanza kwenda tena nimuite mwanangu si nimuite nani te baba staki.
Ndio sawa, lakini wewe ndio baba yake sasa.
Mwenyekiti, Shedafa na mke wake wamenikosea sana kwenye hili. Na sijui niliwakosea nini kwenye familia yao. Mimi nimefunga na sihitaji niharibu funga yangu kwenye mwezi huu. Nipo kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili niweze kumaliza hii funga salama na aweze kunisamehe madhambi yangu. Hivyo basi, naomba Shedafa aje athibitishe hili mbele yako. Na kama atathibitisha mimi kweli ni mchawi, nitaomba barua niende mahakamani akaape mbele ya serikali kwamba ni kweli mimi nimeshawahi kula watoto wa watu. Inaniuma sana mimi.
Pole Sauda, kwa hili Shedafa kazidi sana, lakini acha nishughulikie. Endapo ndashindwa nitakuruhusu uende mahakamani.
Mwenyekiti, mimi naona unachelewa. Yaani nahitaji hata ungenipa hiyo barua nikaondoka nayo. Lakini kwa sababu nahitaji athibitishe, naomba aje athibitishe mbele yako.
Hamna tatizo, ngoja nimpigie simu, najua atafika hapa.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Hi, mwenyekiti tena. Mwenyekiti, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shedafa, uko wapi?
Nipo njiani njiani hivi, kuna simu nilikuwa naelekea mwenyekiti. Vipi? Kwema lakini?
Hapa ni kwema. Kuna kazi moja ambayo ni ya pesa nilikuwa nahitaji tuifanye ili uweze kupata pesa ya daku daftari ya siku mbili tatu.
Haya baba, nafika hapo muda sio mrefu. Halafu pia uzuri ni kwamba na wewe umenipigia muda mwafaka ama umenihitaji muda mwafaka. Kwa sababu nilikuwepo na langu jambo nilitaka kuja kukuambia.
Haya, chapu na haraka, nakuaminia.
Haya, imeisha hiyo.
Sawa, hamna tatizo.
Amesemaje?
Amesema anakuja kwa sababu nimemwambia kuna kazi. Nimemwambia aje. Yule kijana yuko chapu kwa haraka, lazima atafika haraka.
Mwenyekiti, hili swala si la kulifumbia macho kabisa. Na kama ni kweli dadangu anahusika na shutuma zao, basi hapewe adhabu na awajibike kwa hili. Ila kama si kweli, basi wao sheria ifuate mkondo wake.
Mwenyekiti. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ngoja nikae kwa huko, nisikae karibu na wachawi hao.
Hivi Shedafa, unachokizungumza na uhakika nacho? Bado mambo hajakaa sawa, nilichokuitia sijakwambia. Umeshaanza kutukana watu.
Unajua mwenyekiti, kwanza umenivunjia heshima. Yaani ni bora tu ungeniambia ukweli, njoo ukutane na hawa wanga.
Subhanallah.
Mimi ningejipanga kuja kukutana na hawa wanga, lakini hapo umeni surprise. Umeniambia kuna kazi, hii ndio kazi. Huyu si mchawi tu huyu.